This is special for you.
Ninaikabidhi sauti yangu na maneno yangu ninayokwenda kuyazungumza kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu, muumba ardhi na mbingu, aliyenileta katika dunia hii. Maana siku zote umeambiwa usimshahidilie mwenzako uongo. Mimi story hii ninayokuletea hapa ni kuhusiana na issue ya ajali iliyotokea Likoni katika jiji la Mombasa kwenye Panton. Nadhani watu wengi mmekuwa mkisikia story, watu wakisema kwamba ajali ile imesababishwa na mambo mengi sana, na wengi wakizusha kwamba uko chini ya maji walikuta watu wengi sana ambao wamezamishwa na watu fulani fulani. Watu hao wanaosemekana ni watu fulani ni ili mama ama baba, ili wao waweze kukupatia kile ambacho unahitaji. Inaunganishwa stori hiyo na Steven Kanumba pamoja na wengineo ambao wamefariki kwa njia ya utatanishi kwa kushtukiza tu. Ukiangalia hata kifo cha marehemu Steven Kanumba ambaye alikuwa ni mwigizaji bora sana kutoka nchini Tanzania, naye kifo chake kilitokea ni cha utata sana baada ya kusukumwa na aliyekuwa mpenzi wake anayejulikana kwa jina la Elizabeth Michael almaarufu kama Lulu na kujibamiza kwenye ukuta. Msukumo kidogo tu ukasababisha kifo cha Steven Kanumba. Kutokana na story ambazo kuna pasta aliweza kuzielezea kwamba Steven Kanumba alikuwa akimfuata mara kwa mara akimuomba amuondoe katika hiyo kundi la Freemason, lakini Freemason walikuwa wamempa masharti ni kwamba kama huwezi kurudisha mali zetu basi sisi hatutakuacha na uhai. So story hiyo ya Steven Kanumba ukiiangalia na ukija kwa story ya AmandaMutheu pamoja na mama yake anayejulikana kwa jina la Mariam Kigenda iliyotokea jijini Mombasa nchini Kenya 254, kwamba wao walitolewa sadaka na mumewe mpendwa ambaye yeye baada ya hapo alikuja kupewa shilingi 200,000 na serikali kama ya kusaidia mazishi, ingawa gavana wa jiji la Nairobi Mike Sonko ni mwanae. So baba kama ni kweli ametoa sadaka familia yake kwa Illuminati, unadhani kipi ambacho anakuja kukipata baadaye? Maana wanakwambia what goes around utamalizia hapo mwisho. So mi sina mengi, lakini kama furaha ya kutokuwa na mtoto na mkeo, unadhani ni furaha ya kuwa na pesa, kuwa na mali, utajiri ambao hukutafuta kwa jasho lako, ila kwa kutoa damu za watu, sidhani kama ni utajiri wa kudumu katika maisha yote, kwa sababu hata Saddam Hussein wanahusisha kifo chake pamoja na Freemason. Ndugu zangu, sote tunapita, wote tunakwenda, hakuna atakayebaki katika dunia hii. Utajiri, mali zote tutaziacha hapa hapa. Tazama, kuna wengine ambao walifanikiwa sana wakawa ni matajiri huko nyuma, lakini leo hawapo tena. Ni nani ambaye alikuwa tajiri?